Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Jana bwana alikuwa na interview na Salama Jabir kwenye kipindi chake ambacho aga anakifanya ni Salama na mtu fulani, Salama na mtu fulani, na waga kinarushwa DSTV. Mwanzo kilikuwa kinarushwa kwenye chaneli yake, lakini kwa sasa hivi kinarushwa kule DSTV na baadaye kinakuja kurushwa hizo interview baadaye, baada ya kurushwa DSTV baadaye zinakuja kuwekwa kwenye YouTube kwenye channel ya Salama Jabir. Inaitwa Yoston, au sio? Ya, kwa hiyo kwa wale ambao walibahatika kutazama hicho kipindi cha Salama akiwa na mhoji Zuchu ambacho kwa sasa hivi bwana tayari kimesharushwa DSTV, nadhani watakuwa wamesikiliza mambo mengi sana, lakini kwenye kipande kimoja ambacho kimewakosha watu wengi ni pale ambapo Salama alimuuliza Zuchu kuhusiana na tetesi za Zuchu kuwa anadeti na Diamond Platnumz, kwa sababu imeshakuwa ni gumzo na kila mmoja anataka atambue ukweli ni upi, kwamba ni kweli Diamond anadeti na Zuchu au ni janja janja tu kikikiki za hapa na pale. So kiukweli Zuchu baada ya kuwa ameulizwa hili swali ni mtu ambaye alionyesha kabisa kwamba huyu yupo katika mahusiano. Huyu yupo katika mahusiano kwa sababu kwanza kabisa Zuchu alishikwa na aibu ghafla. Zuchu alianza kung'atang'ata vidole ghafla. Zuchu alianza kuziba sura yake ghafla. Zuchu mpaka akaamua kushuka chini ya kiti akajificha kwenye meza. Hiyo yote ni kwa sababu ya aibu na kuogopa kujibu hilo swali. Ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho na kuona kumbe huyu mtu inawezekana ikawa ni kweli akawa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu action zake tu baada ya kuuliza lilo swali zimeweza kushangaza watu wengi sana na kuonekana kama Zuchu bwana kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Diamond, japokuwa sasa hawajataka kuweka wazi. Unaona bwana, hawajataka kuweka wazi. Kwa hiyo kiukweli Zuchu ameweza sana kushangaza watu. Nadhani tuangalie hapo ka video hako, alafu tumsikie na kitu gani ambacho Zuchu aliweza kumjibu Salama, lakini vile vile tuone Zuchu ambavyo anajificha kwa kuwa anaogopa kwa aibu kulijibu hilo swali. Tuangalie hapo jamani video.
So is it true you're dating him?
Who?
You know. Do you like him?
I don't know. I'm gonna have to. I don't know, man.
You don't know what? So is it true you're dating him?
Who?
You know. Do you like him?
I don't know. I'm gonna have to. I don't know, man.
You don't know what?
So, kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo Salama alimuuliza Zuchu, hivi ni kweli una date na Diamond Platnumz? Lakini Zuchu akasema oh yeah, hata sijui. Kiukweli hata sijui. Unaona bwana, Salama akamwambia hujui nini sasa? Zuchu akaishia kujingatangata tu pale. Kwa hiyo inavyoonekana labda kweli akawa na date na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo wameshaamua iwe siri. Ndio maana Zuchu anapata kigugumizi katika kulijibu hilo swali. Huyu akaja akasema mtoto unavyoonekana kampenda Diamond Platnumz mpaka anashindwa kujibu, maskini ya Mungu anakimbilia kujificha kwenye meza, akuweka emoji ya kucheka na kukodoa macho. Kwamba bwana Zuchu inavyoonekana ni kwamba kashikwa kashikika. Zuchu hana ujanja kwa Simba, ndio maana hata alipokuwa anauliza swali shindwa kujibu, ikabidi ajifiche kwenye meza. Huyu akaja akasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe ungelijibu nini, wakati mhusika mwenyewe hataki atamrike, hataki utamrike. Yani Diamond Platnumz anamficha huyo manzi, anamficha kama anavyoficha sehemu zake za siri, pamoja na kumnunulia Diamond viboksa, viatu, vipensi, lakini wapi? Kwamba bwana Zuchu Anafichwa na Diamond Platnumz kama ambavyo Diamond Platnumz anaficha sehemu zake za siri. Kwa sasa kwamba anamficha Juma make hajaridhishwa na Zuchu. Anasema ila Yuda ambaye ni Esma Platnumz na mama wanamtaka Alia. Za ndani kabisa zinasema karudiana na Alia. Alafu ni Nicole Joyberry ambaye alishawahi kutembea na Harmonize ana mimba ya Diamond Platnumz. Anasema kazi ipo. Huyu ni za ndani kabisa sasa. Ukisikia za ndani kabisa basi ndo hizi. Anasema ni Nicole Joyberry eti ana mimba ya Diamond Platnumz. Lakini jamani, wacha ngoja nisicheke kwa sababu hatuwezi tukafahamu maneno yako kwa watu. Na watu ndo wana maneno na watu ndo wanajua mambo. Kwa hiyo inawezekana mimi ndo nilikuwa nyuma sijaelewa kuhusiana na hili swala, kuhusiana na hizi tetesi ambazo huyu kazileta. By the way anajiita Moni Cake 155, Moni Cake 155. So yeye anasema za ndani kabisa zinasema ni Nicole ana mimba ya Diamond Platnumz. Hizi zingine zote za ndani ambazo kazisema zinafahamika. Kwamba bwana Esma pamoja na Mama Dangote hawamtaki Zuchu, anamtaka Alia, ni kitu ambacho kinafahamika na watu wengi wanafahamu. Au hapa mwingine akaja akasema hivi hichi kipindi kiko wapi jamani? Akaja akajibiwa kiko DSTV. Huyu akaja akasema kwamba haka katoto ni karofa sijapata kuona. Pale kwamba sijapata kuona pale ya kufanya kazi okay, lakini anaonyesha kwamba baada ya kufanya kazi yeye anaendekeza mapenzi na mtu mwenye anapenda wanawake wengi. Yakaja akasema kwamba hata ingekuwa ni wewe usingekataa bosi kama Diamond Platnumz angekufuata. Kwa sababu kwamba sasa wewe unaumia kwa nini? Si muache na maisha yake. Mbona mnapenda sana kufuatilia maisha ya watu yasiyowahusu? Kwa sababu kwamba katoe na wewe kama unaona anafaidi sana Zuchu. Kwa sababu kwamba wanaume wote wanapenda chini ila wanafanya heshima kwa watu wao. Anasema ila jamaa hana heshima hata chembe. Anafanya zinaa kama sifa. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe ukimpata mwanaume wa hivi uchomoi. Wanawake tuache husida. Hakuna mtu ambaye hatamani kupata mwanaume mwenye kujali wewe, kwamba hakuna mtu ambaye atamani kupata mwanaume mwenye kujali we mwenye chochote kitu hapo, hata uwe star, hapo uwe hata star kiasi gani huchomoi. Jamani huyo kidogo nimemuelewa lakini nimeshindwa kumuelewa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.